Na kutoka chumba chetu cha habari, Kenneth Bwire anatusomea habari za dunia kwa ufupi.
Video iliyotolewa na jeshi la Israeli inaonyesha wanajeshi hao wakitekeleza mashambulizi ya kutoka angani kwenye ukanda wa Gaza baada ya shambulizi la roketi ndani ya Israeli kutoka Palestina. Ndege za vita za Israeli zimewalenga wapiganaji wa Hamas kwenye ukanda wa Gaza katika mashambulizi ya leo Alhamisi. Taarifa ya jeshi la Israeli inasema kwamba ndege za vita za Israeli zimelenga makao ya kijeshi kaskazini mwa Gaza na kambi ya mafunzo pamoja na sehemu kunakoweka silaha katika eneo la milimani kusini mwa Gaza. Viongozi wa Kiislamu wa Gaza wamesema kwamba hakuna aliyeuawa katika mashambulizi hayo. Serikali ya Libya imeandaa kongamano la kipekee kuhusu mafuta katika mji wa Benghazi ulio mashariki mwa nchi. Kongamano la Benghazi ambalo pia linatumika kwa maonyesho kuhusu biashara ya mafuta ni la kwanza kwa kiwango cha kimataifa katika mji wa pili wa Libya tangu mwaka 2014 mji huo ulipogubikwa na vita. Majeshi yanayomuunga mkono Khalifa Haftar yalijitangazia ushindi dhidi ya wapiganaji wa Kiislamu mwaka 2017 na kumaliza vita vya miaka 4 vilivyoharibu sehemu kadhaa za mji huo wenye bandari. Na mwana wa ufalme wa Saudi Arabia mwenye mamlaka makubwa amekanusha habari za ufalme kuhusika katika mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi na kuapa kuhakikisha kwamba haki itapatikana. Katika hotuba yake ya kwanza kuhusu mauaji ya Khashoggi, bila kuzungumzia shutuma za Marekani kwamba Saudi Arabia inajaribu kufunika ukweli kuhusiana na mauaji hayo, Mohammed bin Salman ameahidi kwamba uhusiano mzuri utaendelea kuwepo kati ya Saudi Arabia na Ankara baada ya mauaji ya Khashoggi kwenye ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul. Korea Kaskazini na Korea Kusini zimekubaliana kuondoa silaha na walinzi katika kijiji cha Panmunjom ambacho vita baridi baina ya nchi hizo mbili vilimalizikia. Kijiji cha Panmunjom kimekuwa kikitumika kama sehemu ya mikutano ya kidiplomasia kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini tangu kugawanyika kwa peninsula ya Korea mwaka 1953. Wanajeshi kutoka nchi zote mbili wamekuwa wakishika doria katika kijiji hicho kwa miongo kadhaa kwa kufuatilia bila kufanya vitendo vya uchokozi wala mashambulizi. Wanajeshi wataanza kuondoka Panmunjom kesho Ijumaa. Wakati huo huo, Korea Kusini imefukua mabaki ya wanajeshi wawili katika sehemu isiyokuwa na shughuli za kijeshi wakati wa operesheni wa kuondoa mabaki ya silaha zilizotumika wakati wa vita. Mabaki hayo yatafanyiwa vipimo vya vinasaba. Maafisa wanasema kwamba wanakadiria kwamba zaidi ya mabaki ya wanajeshi 10,000 wakiwemo wa Korea Kusini na Umoja wa Mataifa yanaaminika kuwa katika sehemu hiyo. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe anazuru Beijing, China katika ziara inayolenga kuimarisha uhusiano kati ya Japan na China. Ziara ya Abe huko China inakuja baada ya miaka 7 huku China na Japan zikilenga kuboresha uhusiano wao wakati China ikiwa katika mgogoro wa kibiashara na Marekani. Mkutano wa Abe na rais wa China Xi Jinping ndio wa kiwango cha juu zaidi kati ya China na Japan tangu mwaka 2011. Na watu kadhaa wamejeruhiwa katika mapambano kati ya wahamiaji na maafisa wa polisi, wahamiaji waliotaka kuvuka mpaka wa kaskazini magharibi mwa Bosnia wakivunja ukuta. Wahamiaji waliwapiga mawe polisi wa Croatia waliojibu kwa kuwatupia gesi ya kutoa machozi na kuwapiga virungu. Takriban wahamiaji na wakimbizi 16,000 wamepitia Bosnia wakielekea Ulaya wakitoroka vita na umaskini kutoka Asia na Afrika Kaskazini.